Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislamu, tukiendelea na kitabu Sharh Shurutu Salah wa Arkaanuha wa Wajibatuha, na leo tumefikia katika ashartu thamin, sharuti ya nane. Qala rahimahullah, ashartu thamin istiqbalu alqibla, sharuti ya nane ni mtu kuelekea kibla. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qad nara taqalluba wajhika fi sama, kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakuelekeza kwenye kibla ukipendacho. Hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Masjidil Haram, kwenye Alkaaba. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mnapokuwa basi zielekezeni nyuso zenu upande huo. Sheikh sasa anasherehesha maneno haya, anasema yushtaratu fi adai salawati an takuna ila jihati alqibla, ni sharuti katika kuswali ni kwamba mtu anapokuwa anaswali iwe ameelekeza uso wake upande wa qibla, anaswali kuelekea kibla. Na qibla wa hiya alkaabatu almusharrafa, ni alkaaba tukufu, hiyo ndio kibla chetu sisi Waislamu. Fa in kana fi hadarin, ikiwa huyo mtu yuko mjini, au kana ladaihi man yukhbiruhu bijihati alqibla, au ana mtu wa kumwonyesha upande wa kuelekea kibla, wajaba alayhi sualu an jihatiha, basi inamlazimu kuuliza kuhusu upande wa kibla ni upande gani. Wala yajuzu lahu an yusallia bijtihadin minhu, haijuzu kwa Muislamu kuswali kwa kutumia ijtihadi zake mwenyewe bila kuuliza mtu upande wa kibla ni wapi, akawa yeye mwenyewe anaswali vile anavyojua akili yake inavyompeleka. Waladaihi man yukhbiruhu, ilhali ana mtu ambaye kwamba anaweza kumwongoza na kumwonyesha. Fa in salla, sasa ikiwa mtu kama huyo ataswali, wa kana ila ghairi jihati alqibla, ikawa kule anakoelekea sio upande wa kibla, wajaba alayhi al-i'adatu, basi ni wajibu juu yake airudie nini ile swala. Amma in kana fi safarin, sasa masala hapa, ikiwa mtu mathalan yuko safarini, fa innahu yajtahidu fi ma'rifati jihatiha, basi atatumia ijtihadi zake kutambua upande wa kibla ni upande gani. Fa in salla, akiwa ataswali, watabayana anna salata ila ghairi jihati alqibla, kisha baadaye ikagundulika akajua ya kwamba kule alikuwa anaelekea upande wa kibla, yani ni upande ambao kwamba sio upande wa kibla, sawa. Basi Sheikh anasema fa inna salatahu sahihatun, basi swala yake ni sahih. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kadri mnavyoweza. Alafu Sheikh anataja masala mengine sasa, wayajuzu lilmusafir an yusalli an-nawafila kulliha ala markubihi, vile vile inajuzu kwa msafiri kuswali swala za sunna, sunna zote akiwa juu ya kipando chake. Na hapa hata sahii mathalan, ikiwa mtu anasafiri kwa ndege, ikiwa mtu anasafiri kwa meli au kwa boti, au mtu anasafiri kwa kutumia gari au kipando chochote kile, kama ni farasi, ngamia, punda, basi anasema wayajuzu lilmusafira, na inajuzu kwa ule msafiri an yusalli an-nawafila kulliha ala markubi, kuswali swala zote za sunna akiwa juu ya kipando chake, ila ghairi jihati alqibla, hata ikiwa sikuelekea upande wa nini, wa kibla. Na utakuta ndugu zetu ambao wengi wako katika upande wa baharini, time za swala zimefika, ambao wengi nakuta swala zinawapita wakiwa huku, na wengi wanakuwa hawaswali. So hii inshallah hii hapa inaelezea sasa. Sema waqad thabatat sunnatu fi dhalika an jama'ati min as-sahaba, na imepokewa sunna juu ya jambo hilo kutoka kwa baadhi ya masahaba. Minha, miongoni mwa hadithi kama hizo ni hadithu Amir bin Rabi'a radhiyallahu anhu qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ala rahilati yusabbih, na yeye akiwa juu ya mnyama wake kipando chake akiwa anafanya tasbih, yani anaswali swala ya sunna. Yumiu birasihi qibala ayi wajhin tawajjaha, akionyesha ishara ya kurukuu, akionyesha ishara ya kusujudu kwa kichwa chake kuelekea upande wowote ule aliokuwa akielekea. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa anafanya hivyo, yasna'u dhalika, hakuwa anafanya hivyo fi salati almaktuba, hakuwa anafanya hivyo katika swala za nini? Katika swala za faradhi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo kuswali katika kipando ni katika swala za sunna. Swala za faradhi Mtume hakuwa anafanya hivyo. Wa idha arada almusafiru nafila, masala nyingine sasa. Wa idha arada almusafiru nafilata ala dabati, na iwapo mathalan msafiri atataka kuswali swala ya sunna akiwa juu ya mnyama wake, akiwa juu ya kipando chake chochote kile, istaqbala alqiblata inda dukhulihi fiha, pale mwanzo wakati anapoanza kuswali ataelekea upande wote ule, yani ataelekea upande wa kibla, sawa. Anapoingia katika swala ile takbiratul ihram, atamwelekeza yule kipando chake au kama gari lake, kwanza ataelekeza upande wa kibla. Thumma tawajjaha ila ayi jihati yurid, kisha baada ya hapo ataelekea upande wote ule atakaotaka. Lihadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu inda Abi Daud. Hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Anas bin Malik na iliyopokewa na Abu Daud, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha safara, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akisafiri, fa arada an yatatawwa, na wakati akitaka kuswali swala ya sunna, istaqbala binaqatihi alqibla, kwanza huelekeza ngamia wake kibla, kisha husema Allahu fakabbara, kisha anasema Allahu akbar. Pale anataka kuswali swala ya sunna, anamwelekeza ngamia wake kibla, alafu anapiga Allahu akbar. Unaona mwanzo kwanza. Thumma salla haithu wajjaha rikabuhu, kisha akaswali upande wowote ule ambapo yule kipando atakuwa ni mwenye kuelekea, lakini ile takbira ya kwanza wafaa uelekee kibla. Fa inna al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah amesema fil Bulugh, katika kitabu cha Bulughul Maram, wa isnaduhu hasan, na akasema kwamba isnadi yake hadithi ni hasan. Wa qala shaykhuna al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah fi hashiyati alayhi, Sheikh Ibn Baz rahimahullah pia vile vile amesema katika kitabu, yani maelezo kando katika kitabu kama hiki, anasema huwa kama qala almuallif, ni kama alivyosema mwandishi, rijaluhu thiqatun la ba'sa bihim, kwamba hao wote waliopokea hadithi wote ni watu waaminifu na hakuna tatizo juu yao.
Wabidhalika yakunu hadha alhadithu mukhassisan, na kwa hivyo hadithi hii inakuwa ni yenye kubainisha, yani maalum makhsus li alhadith alakhar almutlaqa, kwa ile hadithi ambayo kwamba na hadithi nyinginezo ambazo zilizokuja kwa muktadha fi istiqbalihi sallallahu alaihi wasallam jihata sairihi fi safar, zimekuja kwa ujumla kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea upande wa safari yake katika kusafiri. Basi inshallah tutakoma hapa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.